Feelings zangu zote zilikuwa kwako.
Niachilie.
Anasema aje?
Nipe simu yangu.
Nani anasema? Nani anasema kwanza?
Huyu ameambia Jose, feelings zangu zote zilikuwa kwako. Jose akamwambia hata mimi nilikuwa hapo sitting.
Customer,
Ngoja. Ngoja kidogo wewe.
Madam, si uache madam.
nipe simu yangu.
Siwache kidogo.
Sasa
Ngoja, ngoja, ngoja,
Haya,
kama unajua
ngoja, ngoja,
nipe simu yangu basi.
haucheat, si uache tu nisome.
ngoja kidogo. Ngoja amalizie.
Si uache tu nisome.
Ngoja
Ki
Kwani hawa watu
alafu
kukumisi aje?
wanamisiananga?
feeling ngoja, ngoja,
Give me my phone.
Madam, acha kuning'ang'anya simu.
feeling inakujia, feeling inakujia wapi hapo?
Feeling
Nipe simu yangu.
Feeling inakujia wapi hapo? Eh?
Acha kularia nguo basi.
Feeling inakujia wapi hapo?
Achilia nguo yangu. Achilia nguo yangu.
Hmm? Feeling inakujia wapi kwa kazi yako?
Achilia nguo yangu. Give me, achilie.
Hebu
nakumbuka ukiniambia last born wako sio wa bwana yako.
Ati nini? Ni uongo.
Nakumbuka ukiniambia last born wako. Madam, achana na mimi.
Ati
Give me my phone.
lasiboni yake si wangu. Si wangu.
Ni uongo.
Si wangu.
Na wewe unajua ni uongo.
Ukiniambia last born wako sio wa bwana yako.
Si wangu. Kwa nini imetokelezea wapi?
Si wangu kaenda, enda uite huyo Joshua muulize.
Alafu ukaniambia utani
Imetokelezea wapi hapo?
Madam, hiyo sio simu yako. Sasa hii sio simu yako.
Sasa nifanyie hivi.
Mimi nimekwambia mimi sikucheat.
Naweza kufanyia, unaweza nifanyia hivi.
Mimi sikucheat.
Eh? Unaweza nifanyia hivi. Au eh?
Na wewe unataka nini na ndoa yangu?
Sasa mimi unanichapia nini?
Wachana na unamchapa kwa nini?
Mbona unanichapia?
Unamchapa?
Kuongea nawe bro.
Aongee ni mimi sitaki mambo yake kama lazima Jose akuwa hapa.
Sawa?
Mimi sitaki mambo yake.
Sikia, hata ile namba nilidelete basi kama shida ni kazi.
Ah, mimi sitaki kujua, mimi sitaki, lazima ukitaka tuelewane na wewe lazima akue hapa.
Mimi
Hmm?
ona kama shida ni kazini yangu, mimi nimekubali makosa, pole.
Mimi sitaki wewe usinishike, unasikia?
Si nimekwambia sorry.
Usinishike, nitakuwekelea kofi, unasikia?
Sasa tukinichapa, unaona hapa ni mbele, tuko mbele ya kamera.
Usinishike. Wewe. Mimi sitaki mambo ya kamera.
Wacha nikwambie. Acha nikwambie ndio ujue nakupenda tukiwa mbele ya kamera basi.
Ongea.
Okay.
Usinishike, usiongee kama umenishika.
Sasa nisipokushika na wewe ni bwana yangu, nitashika nani basi na wewe?
Kwa hivyo uko na bwana wangapi?
Mmoja wewe.
Na Jose ametoka, Jose ni wa nani?
Cousin.
Na amezaa na wewe.
Hapana.
Wewe wache mambo yako, mimi sitaki mambo.
Check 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 check. So hey guys, welcome to Kituo Smart KE TV guys.
Smart KE guys ya nini? Nataka bwana yangu. Mmefanya aende ninyi mmetuseparate. Nataka bwana yangu, mimi sitaki mambo mingi.
Saa siko bye madam. Ukitaka bwanako una relax wakupange.
Ah ah. Na relax na simuoni, najua kwenye ameenda, najua kwenye yako. Nataka bwana yangu hapa.
Na ukiwa mbio hivyo akuje niache kukusaidia, mtaelewana. Si mimi ndio inabidi nikusaidie juu.
Mimi si lazima nisaidie, nataka bwana yangu hapa, mimi nitajua chenye nitamwambia. Sawa?
Ah. Si bwanako tumemuita madam. Si utulie tu, at least niambie mafans what is going on.
Namtaka hapa, najuaje mnanidanganya na nitajuaje? Nataka bwana yangu.
Bwanako namuita si kwa ubaya, but sasa
Nampigia achukue koro zangu, namfuata huko kwenye ameenda simupati. Sasa nataka bwana yangu akuje kwa sababu ni nyinyi mmefanya aende. Nataka bwana yangu hapa.
si tumngojee, si tumempigia simu madam.
Wewe. Ita bwana yangu nimuone hapa. Mimi sitaki mambo mingi. Please.
Si mambo mingi, si umenitafuta ndo tutafute bwanako ndo tujue what next.
Na unanisumbua.
Muelewane.
Nimekutafuta ndio kuje na yeye. Sasa hujakuja na yeye, nataka bwana yangu hapa sasa. Ndio leta bwana yangu hapa.
Unajua heri mimi ingekuwa kitondo umemkatisha hivyo, hamungeelewana hapa.
Hata huyo jamaa ndiye nilikuwa nataka kwanza. Ni ati simuoni. Huyo jamaa nimemwambia nisipopata bwana yangu, acha nikwambie. Si ni amemdu stop. Na hata hiyo pesa alikuwa anataka kutupea hajatupea.
Hadi bwana yako ndo huyu. Bwanako ndo huyu. Sasa juu umepiga kelele sana, umepiga kelele sana, nataka nione utamwambia je, ndo huyu.
Bahati zako, bahati yako, bahati yako.
Unanitia nini? Umenitia nini?
Ati babe.
Wewe, mimi sitaki mambo yako.
Ah, my dear, sasa imagine bado umenikasirikia.
Unanitia nini? Baby ya nini? Baby ni ya nini?
Ah, ah, huwezi nikasirikia bado my dear.
Wewe, mimi sitaki mambo yako.
Hatu wacha nikwambie, wacha niweke
Unanitia nini hapa? Unanitia nini hapa?
Fanya hivi.
Wewe unanitia, huyu ananitia nini?
Fanya hivi. Yeye ndo anataka kuongea nawe bro.
Aongee ni mimi sitaki mambo yake kama lazima Jose akuwa hapa.
Sawa?
Mimi sitaki mambo yake.
sikia, hata ile namba nilidelete basi kama shida ni kazi.
Ah, mimi sitaki kujua, mimi sitaki, lazima ukitaka tuelewane na wewe lazima akue hapa.
Mimi
Hmm?
ona kama shida ni kazini yangu, mimi nimekubali makosa, pole.
Bro, ona,
Mimi sitaki mambo yako.
Lakini na
fanya hivi bro. Hebu tusonge hapa nikwambie kitu bro. Fanya hivi bro, si kwa ubaya. Jaribu akuelezea, asipokuelezea shida ni yake, akuelezee ukweli. Sasa umeita bwanako but bado unakana na messages zilipatikana kwa simu yako.
hapana, mimi sijasema sikukosea kwa sababu maybe niliandika maneno yenye haimfurahishi, lakini hakuna kitu tunapanga bado.
We.
So wewe nakuomba msamaha tu urudi nyumbani at least tuende kuona watoto wetu.
Mimi sitaki mambo ya mimi sitaki mambo ya msamaha hapa.
Unajua hata tutapelekea lunch, tunahitaji watoto wakule.
Lazima Jose akuwa hapa. Lazima Jose akuwa hapa.
Sasa shika mwenyewe umwambie mimi sitaki nisikize juu ulikuwa unasema unataka bwanako.
Eh, mimi sitaki mambo mimi ukitaka
Sasa wewe mwenyewe ongea na bwanako ndo.
Aki babe, ona tulia please.
we usinishike tafadhali.
Sasa si bado majamaa wameenda.
Mimi usinishike. Mimi ukitaka nikusamee ama nijue lazima Jose akuwa hapa. Umesikia?
Sasa Jose ni wa nini? Na mimi mwenyewe nimekwambia pole.
Unazozana kazi ni yako.
Hata namba yake nilitoa kwa simu saa hii sina.
Mimi sitaki kujua kama ulitoa ama hukutoa, lazima awe hapa. Unasikia?
Sasa ni wa nini Jose shwari my dear?
Hmm? Lazima awe hapa. Hii mambo unanifanyia nimekutrust miaka 5 alafu unakuja kunifanyia mambo kama.
Jose ni wa nini? Mimi wacha nikwambie. Na mimi zinakupenda sijawahi kuacha. Kama hiyo Jose basi angekuwa kama Jose angekuwa bwana yangu mimi basi ningeenda kwake, lakini bado nakupenda.
Oh, hata kama hujai niacha unanifanyia mambo kama haya. Basi fanya hivi, enda kwake saa hii kama hatakuwa hapa.
Hapana, sasa Si niko kwako sana, naenda kwake kufanya nini?
Enda kwake. Ukiwa kwangu ukinifanyia mambo kama hii.
Hapana, nimeshamdelete, nimeshamsahau. Nataka tule watoto wetu vizuri.
Muite akuje hapa. Ukitaka tukae nawe vizuri tuelewane, muite akuje.
Hapana. Si nikwambia namba yake hata saa hii sina.
Sasa itabidi uende mahali yako.
Sasa ni wa nini?
Mimi sitaki
Madam, si ueleze ukweli. Then hii simu ni ya sauti madam unashika.
Sasa
Si umueleze ukweli.
hata ikiwa ni ya sauti ni ya nini bwana anisikii. Nataka bwana yangu mimi tuelewane.
Mimi nimemwambia ndugu, we usinishike, usinishike, unasikia?
Okay, nimekwambia pole, sorry. Si nimekwambia sorry.
Usinishike, nitakuwekelea kofi, unasikia?
Sasa tukinichapa itasolve
Usinishike. We.
Bro, muongeleshe.
mambo yote. Hebu shika simu yako.
Jaribu kumsikiza uone ni nini anasema.
Ona, sikia.
Jaribu tu kumsikiza.
Okay, iko hivi, iko hivi. Mimi nakubali ni maybe niliandika maneno mabaya yenye ilikuwa affect. Lakini si kwamba nilikuwa namaanisha tunakaa na yeye kimapenzi, hakuna.
Basi.
So ni wewe peke yako, mimi nakuomba tu nisamehe, turudie kwa familia.
Ndio, lazima akuje. Siwezi kusamea kama hayuko hapa. Unasikia?
Sasa ni lazima muite kweli?
Lazima ndio lazima akue.
Na mbona, hebu naweza uliza swali hapa. Mbona hutaki waite Jose?
Mbona hutaki amuite akuje?
Okay, ni kwa sababu hata tukimiti hakuwa na hii maneno yote tukikosana hapo hii kuwa sasa hata yeye hata ni kama hajui kenye kinaendelea. So hakuna haja ya kumuita.
Na sa hakuna haja na hizo message.
Hakuna haja kukuja na message ziko kwa simu.
Si nimekwambia nimeshatoa, nimesha delete, nishamalizana na hiyo namba kama ndina.
Hebu si ati amedelete.
Bro, kudelete si shida.
Nimetoa kwa sababu nimetukasirishana.
Shida bro, sisi tunaweza tuko na delete hiyo message tunaweza rudisha. Unacheki. So usijali, jaribu madam, fanyi huyu ni bwanako. Hope si mlikuwa mnakaa vizuri brother yangu.
5 years.
Yeah, si mlikuwa mnakaa vizuri.
Eh.
Na sisi tumewakuta tukapata message mbaya kumaanisha ulikuwa unacheza kichini kitu yenye mzee wako ajui. Si muelezee tu step by step kuliko sasa akipanda ukipanda mtasaidiana aje hapa.
So unajua ni kazini yangu huyo Jose mnasema, si ati ni bwanangu ama ni mpango wa kando, no. Ni kazini yangu.
Na mtoto wa pili, huyu mtoto wa pili, huyu mtoto wa pili si ni wake?
Hata huyu anamjua. Hakuna, ni wako.
Ni wake, si nilikuwa kwa message ukisema huyu mtoto wa pili.
Si madam, nilisikia nilikuwa nyuma ya kamera nikisikia kitaa akisoma message ikisema
Hii mtoto ni wake.
Alisema
mtoto wa pili ni wa Jose.
Unataka mwingine.
hakusemekana ni wa Jose, alisema wanafanana.
Unataka akupe no.
Na wewe ulisikia vibaya. Alisema mtoto anafanana na Jose. Na mimi nikamwambia mtoto lazima afanane na nani? Na watu wa familia.
Akamuitisha mtoto wa pili, anataka azae naye tena mtoto wa pili.
Inaweza kuwa ya kwa bwana ama ya kwangu. So mtoto anafanana na kazini yangu, so isiyo shida hiyo.
Unasikia? Na kwa nini unataka kuzaa naye mtoto wa pili?
But how comes mtoto afane kazi yako?
Hiyo hakuna hiyo, maybe ni ile ni wewe nilikuwa namaanisha nataka na wewe tuzae mtoto wa pili.
Oh, ukiongea na Jose.
Sasa si ni kazini yangu, hakuna kitu ya kumficha.
We, lazima akue hapa. Mimi sitaki mambo ingine.
Hakuna haja ya kumuita my dear. Mimi na mbona hutaki kunisamehea basi?
Kwa nini hataki aitwe?
Just 5 years huwezi nisamehea kwa kitu hao watu wa media wametangaza.
Nakusamea nini?
Sasa wewe tu unasema enough is enough.
Enough is enough.
Hey.
Lazima akue hapa.
Sasa madam, wewe una suggest aje?
Lazima akue hapa.
Mimi na suggest nisamehe, tuende kwa familia yetu, tuone watoto wetu.
Sasa kusamea time hajajua kweli.
Watoto wako shule, imagine mpaka saa hii ni saa 9 watoto wajakula.
Bro, siwezi samehe huyu mtoto.
Eh.
5 years kumbe alikuwa ananidanganya, mimi sijui. Tena nataka nimsamehee aendelee kunidanganya.
Kuna mwingine ushawasikia akikwambia story yangu na Jose. Kuna mwingine isipokuwa watu wa media wamekuja kutukosanisha.
Na kama hao wangekuja singejua ukweli.
Kumani hata hakuna ukweli, yenye unajua ndio ukweli.
Yeah. Sawa, mwambie akuje.
Simu ili but si phone ilikuwa yako madam.
Phone ilikuwa yake.
Ilikuwa yangu, sijakataa.
Na hiyo mambo yote imetoka kwa simu yake. Alafu anasema ati ni uongo.
Yeah, sasa. Madam, shika phone, ongea na bwana. Sitaki niingilie useme mimi maybe ndo naharibu. Face camera.
Mlishaharibu tayari, mlishaharibu.
Face camera, wewe ambia bwanako ukweli.
Wewe ambia Jose akuje hapa.
Okay, my dear, unaona hapa ni mbele, tuko mbele ya kamera.
Mimi sitaki mambo ya kamera.
Wacha nikwambie. Acha nikwambie ndio ujue nakupenda tukiwa mbele ya kamera basi.
Ongea.
Okay.
Usinishike, usiongee kama umenishika.
Sasa nisipokushika na wewe ni bwana yangu, nitashika nani basi? Na wewe?
Kwa hivyo uko na bwana wangapi?
Mmoja wewe.
Na Jose ametoka, Jose ni wa nani?
Cousin.
Na amezaa na wewe.
Hapana.
Wewe wache mambo yako, mimi sitaki mambo yako.
Ona my dear.
Wewe usinishike tafadhali.
Aki pole. Sasa unataka nikwambie pole mara ngapi na wewe?
Pole yani, ukitaka nikwambie pole, lazima Jose akuwe hapa.
Hapana. Unataka nikwambie pole mara ngapi?
Jose lazima awe hapa ndio nikusamee. Siwezi kusamea tu hivi kikafula.
Sasa wewe nikuulize, wewe nishawaingilia mambo yako na cousins zako.
We, mimi nimeshakufanyia.
Mbona mimi hapo mnaandika sweet ati hapo kwa mbeleni na nikachukulia hiyo kwa mbona sijaifanya big deal?
Sababu nilikutumia, nilikuwa nimekutumia wewe ikakuja kwa namba yako. Kwa hivyo sijai kusaliti kwa mambo mengine mbaya hata hiyo kwa hii miaka 5.
Ana wewe kazini yako mbona basi na nyinyi mnaandikiana hivyo na mimi ni jealous ama mbona mimi usichukulie kazini yangu kama just vile nachukulia wako?
Umeshasikia nimesaa naye? Na mbona acha ameshasema ati mtoto wangu ni anafanana na wewe. Na nakuhitaji mtoto na mbona ameshasema nataka mtoto mwingine na wewe?
Sasa mtoto hafai kufanana na familia yangu. Nikuulize, wewe unafanananga na mama yako peke yako ama na baba yako?
Ameshasema nataka mtoto mwingine na wewe. Wewe usiniletee upuzi.
Hapana. Hiyo na yeye
Lazima
Sasa unaanza kumtusi madam
a a.
hebu
bwana kwani
Mimi si mtusi, mimi namwambia ukweli, nimemwambia pole, hataki kunisamea.
lazima akue hapa.
jaribu alete Jose.
Sasa nataka nini?
Mimi siwezi mwambia, lazima Jose akue hapa.
Ndio tuelewane hii maneno.
Sasa mkimuleta halafu itakuwa aje shwari? Ni wa nini mnamtoa kwa kazini kwake?
Ndio tuongee ukweli kwa wapi? Unaona? Kwa nini unakataa siku?
Ni wa nini mnamleta hapa?
Kwa nini unakataa sikuja hapa?
Na akikuja hapa mkute ni uongo.
Basi hoja akuje tujue ni uongo.
Kama ni uongo utafanya nini? Kwa sababu hii muda tunapoteza ni mingi. Mimi nachelewa by the way, watoto wangu wako njaa bwana.
Wacha akuje tujue ni uongo. Mimi sitaki mambo, siwezi kusamea kama yuko. Na kama sio hivyo, utaingia kwa nyumba uchukue vitu zako uende kwa Jose. Sitaki nikae na wewe tena.
Madam, si ubeg bwanako, si apologize.
Sasa nikienda kwa Jose halafu nimemwapologize. Sasa umeona hata taki nimuguze?
Ah ah. Kitu bwanako anataka ni umuelezee step by step. How comes hizo messages zipatikane kwa phone yako? Ndio nini sauti?
Mimi ndio ipatikane ni kazini yangu. Kazini yangu akona ruhusa ya kuja kulala kwangu, akona ruhusa ya kwenda kulala kwa kila mahali kwa familia.
But bro, Kwani mimi ndo nilisikia vibaya ukisema sijui nini feelings, something like feelings.
The same way kazini wake wanakuja kwangu.
Si ndio iko kwa simu na iko kwa simu. Feeling inakuja wapi na Jose na kazi yako?
Nimekwambia nisha delete hizo message.
Anasema asha delete hizo message. Sasa mbona umedelete?
Oh. Kwa nini umedelete?
Kwa sababu zinatukosanisha na wewe na hakuna kitu kiko hapo.
Kwa nini ulitangulia kukimbia kudelete?
Ah ah, wewe unakuliwa na kazini yako. Ambia tu ukweli bwana, unakuliwa na kazini yako.
Hapana, hiyo hakuna. Nani unasikia vile wanajaza maneno? Umesikia kukula mahali?
Hapo ni ukweli. Huyo mtoto wa pili kwa nini ulisema ni wa Jose?
Yaani miaka 5 tumekaa na wewe my dear. Tunaiza miaka 5 tumekaa na wewe. Unahesabu 1 2 3 mpaka 5.
Wacha kunielezea mambo yote. Mimi nataka Jose awe hapa.
Sasa ukimuita ukute ni uongo, mimi utanifanyia nini kwa sababu umeniaibisha hivi?
Wacha akuje tujue ni uongo ndio utajua chenye nitakufanyia.
Mimi sioni haja.
Kwa nini unakataa? Kwa nini unakataa?
Kwa sababu ni kumpotezea time na sisi wenyewe tumechoka. In fact nimechoka.
Oh, kwa hivyo sasa mimi na wewe hatutaelewana kama atakuwa hapa. Ujue hivyo. Kama sio hivyo wewe mimi mambo yangu na wewe inaisha. Unasikia? Siwezi kaa na wewe miaka yote 5 alafu unanifanyia mambo kama hii.
Mimi sikufanyii kitu kibaya.
Eh?
Mimi sijawahi kucheat.
Tena unataka mtoto mwingine naye.
Sasa mbona una insist na mtoto na hujaniona na mtoto nikikuja na yeye hapa?
Lakini mbona
Tulipata mtoto tukiwa na wewe, tukaenda hosi na wewe, tukatoka na wewe, hujawahi ona Jose atakuletea gift yote mtoto wangu. Mbona una insist na mtoto?
Hiyo si shida, shida ni message. Bwanako anataka anajua hizo message.
siko kwa simu, silikuwa kwa simu yake.
Sasa message haziwezi kuwa za kuwaki. Babe, hata mmeangalia ni nani alizituma vizuri.
Oh, hebu sikia, ati siwezi kuwa kwake. Na nilikuwa kwa simu yako. Sio ananitumia upuzi.
Na madam, siko baya nikuuliza au kama useme mtoto wa pili si wa bwanako ni wake.
Mimi mtoto ni wa bwanangu.
Si message madam, hiyo uongo yako. Madam, si useme ukweli.
Message iko kwa simu.
Hapana, mimi ni sasa nikikwambia mtoto ni wa Jose, unataka bwanangu aniwache mtanikulisha. Mnajua nyinyi mnajipenda sana.
Boss.
Unajua kuna watu wengine wakiwekwa wazi, kuna venye atakusamee, but wewe ni mjanja.
Kama una
Sasa nitamsamea au ni nama nitamsamea hata kwa nyumba, tutasameana kwa nyumba.
ati kwa nini ati nisemee kwa nyumba?
Mimi nataka, mimi in fact nimekuita ndio muniletee bwana wangu kwa sababu ni nyinyi mlituseparate. Sasa mimi sitaki mambo mingi, nataka mimi na bwanangu tuende home. My dear, hebu tuende home.
We, usinishike tafadhali.
Sasa kama hutaki nikushika taelewana aje?
Usinishike tafadhali. Mimi kama ukitaka tuele,
Hatuwezi elewana kwa media. Hapa tuko kwa, angalia kamera, watu wamekaa wanatuangalia ni kama hatuna akili.
mimi sitaki kujua ni kamera ama mimi nataka ulete Jose hapa tuelewane hii maneno akiwa hapa. Umesikia?
Madam, shika hii simu.
Sasa Jose ni wa nini? Na mimi sina hata namba ya Jose.
Ongea kiupole tu kiutaratibu, kiambia bwanako step by step, umwelezee ni hivi ni hivi.
Huyu mtu ananichezea mimi. Wewe unanichezea?
Kama ni uongo pia si tujue ni uongo. Sawa, unapanga mtasaidiana aje?
Jose ni kazini yangu, Jose ni kazini yangu, hakuna kitu tunapanga.
Oh, kwa hivyo utamleta hapa.
Sina namba yake for now, nimesha hata delete.
Kwa hivyo sasa hata pia mimi for now sitaki mambo yako. Umeelewa? Sitaki mambo yako.
So hata hatutaenda home kwa sababu ya Jose.
Mimi sitaki mambo yako.
Hata tuendi home.
Unaenda kwa nani?
Msikwetu my dear.
Uenda kwa Jose. Enda kwa Jose.
Sasa kwa Jose kufanya nini na ni kwa kazini yangu?
Si ni bwana yako
Kwani nimeolewa na kazini yangu ama ni wewe?
unasasa na yeye kama sio bwana yako.
Hapana, na wewe wacha kukaza maneno.
We, usikuje kwangu sitaki kukuona kwangu.
Hapana.
Sitaki kukuona kwangu.
Tulikuwa na mudi mzuri tukitokea huko kote kwa restaurant vile tumekula tukicheka, lakini sijui vile huyo jamaa ameharibu akili mpaka nafanya usahau na watu wako.
Lakini simu ziko kwa simu, message ziko kwa simu yako.
Nimekwambia for now hakuna, kwa sababu nimeona zinatuseparate. Sasa mimi nimeamua, mimi nimeamua tukue mmoja tuende home basi.
Kwa nini ukazitoa na kwa nini ulitoa na kama ukweli itajulikana? Mimi sitaki. Kama kwa nini ulitangulia kutoa? Kama ukweli chapatikana.
Kwa sababu ulikasirika ukaenda juu ya hiyo story. Sasa na mimi ni juu nakupenda nikasema acha nitoe.
Oh, kwa hivyo ulitoa sababu nimejua ukweli ndio ukatoa message.
Hapana kutoa, nilitoa kwa sababu ndio inafanya maybe usirudi.
Oh, basi kwa hivyo hata mimi ulifanya kama hukutoa ulitoa, mimi sitaki kukuona kwangu.
Sasa nitaenda wapi?
Enda kwa Jose.
Kwa Jose, kwa kazini yangu.
Si ulizaa na yeye mtoto.
Sasa aje tutaka sasa familia itachukulia aje?
Ulizaa na yeye.
Hapana.
Bro, siendi sasa iko hivi madam. Bro, kuja ni na siko bana, nataka kuuliza tu swali madam. Ulikuwa unapenda bwanako?
Yes.
Bro, si ulikuwa unapenda bibi yako?
Sana.
Madam, mbona ulali na kazini yako kwa unajua unapenda bwanako?
Hatujarara na yeye.
Na huyo mtoto wa pili alitoka wapi?
My dear, sasa tulizaa wa kwanza tukazaa wa pili, kwani kuzaa ni shida? Kama tulizaa wa kwanza
Lakini si message ilikuwa kwa simu yake. Ndiye akasema huyu mtoto wa pili ni wako, nataka mwingine. Si alisema hivyo kwa simu yake?
Si ulisema hivyo ukisema sijui kwa sijui feelings.
Message ilipatikana kwa simu yake.
nilisema nataka mtoto mwingine lakini wako, si wa kazini yangu.
Ah, kwa nini uliambia kazi neno mimi ndio niko ready, ungeniambia mimi? Kazi yako anaingilia wapi hapo?
Sasa wewe kila wakati tunaongelea watoto tutakuwa na wao, kazini yangu kushare na yeye story tuko nayo ni shida.
Hebu sikia. Kwa nini kazi yako utangulie kuambia kazi yako nataka mwingine, baadaye ukuja uniambie mimi? Na mimi ndio nakupea.
Sasa shida iko wapi wewe
By the way, unajua bro
Eh.
nikikuzalia kazi yangu ni gani?
Eh.
umefikiria how comes uambie kazini yako unataka mtoto mwingine?
Eh. Uambie kazi yako na mimi tunakaa na wewe niambie.
Kwani kazini yako ndio inataka akupatie mtoto mwingine ama ni bwana
Eh.
Sasa huyu tunazaa na yeye mmoja, tulizaa na wapili na watatu.
yako?
Kwa nini ukiambia hata sister yako uende uambie kazi yako ati nataka mtoto mwingine?
Kwani lazima niende nimwambie nataka watatu? Ni hata yeye kuwa amesoma hata message zangu zote angeenda hata kwa sister yangu.
Oe, mimi muita akuja hapa. Mimi sitaki mambo yako.
Sina namba yake, kama uko nayo utampigia basi.
As, sasa fanya hivi, kama endo mtafute.
Sasa iko hivi bro, tuelewane madam, si tuchangamke tu tutafute Jose.
Eh, hiyo simbo.
Sasa kwa kazini kwake mtamtoa wapi?
Si tunapiga simu ama ni aje bro?
Ah, niko hapo sawa hivi, iko sawa.
Aya, kama uko na namba yake peana, mimi sina.
Si unaona, unasikia vile anaongea? Unasikia vile anaongea?
Madam, sasa uliita bwana yako saidika ama ndo uchokore?
Nilikuwa nataka kuje mimi nimuone tuende kwa nyumba, lakini nasikia bado mnamuweka ndani maneno mingi yenye hata imsaidii.
Sio maneno mingi. Hiyo maneno mingi ni yeye ameleta.
Akibomoa familia atakuja kwako ama atakuja kufanyie nini? Ama ni wewe unataka kumpea bibi?
Si wewe ndo mbaya na wewe ndo wa makosa.
Hiyo mambo yote yeye ndiye ameleta.
Unataka kumpea ama uko na sisi tunataka kumpatia na sijui.
Si wewe ndo umeleta.
Hebu sikia, unaona vile anaongea? Unafikiri mimi naweza fanya vile unafanya?
Sasa madamu ukiongea hivyo utasaidika aje?
Eh.
Siko
Unafikiri mimi naweza fanya vile unafanya?
Hakuna vile unaweza taka kubomoa familia yetu kama una mtu kando. Mimi niambie ukweli nijiondoe nikijua
Aya, sawa.
mi imagine hadi
kuna msichana mwingine
Sawa. Aya, kama hataki kubomoa,
sijakujua, hadi sijawajua jina.
si lazima majina zetu.
aya.
Mimi chenye nataka ni bwana yangu tuende home.
Kama hataki boma ya ndoa ibomolewe, alete Jose hapo. Simple.
Sasa Jose akikuja nini utamuuliza?
Madam, niulize swali. Mbona hutaki story za Jose
Jose akuja hapa.
Kwa sababu hakuna haja ya kumleta na kwa mambo zake na ajui chenye
kufika hapa?
Unaona?
kinaendelea. Mimi na bwana yangu ni sisi tuko hapa na
Umesikia? So umesikia?
Haya.
umetupata tukiwa wawili.
Haya.
Huyo Jose sijui anaendelea kuingia kwa stori zetu.
Haya, ni kumaanisha kuna mambo mnafanya na Jose yenye bwana yako hajui.
Si ndio hiyo? Ndio maana naogopa sikuja hapa.
Hakuna. Hakuna.
Eh.
Bro, unajua Jose kazini yake?
Kwani mara ya kwanza amekuja kwa nyumba?
Mimi Jose namjua.
Unamjua wewe anakaa kuja kwako.
Eh, anakujanga kwangu at least, unajua sasa mimi najua kama ni kazi yake. Kwa hivyo anakuja kama kawaida tu, mimi nikiondoka kwenda chopu na muacha hapo ndani.
Na madamu niulize, Jose sometimes analala kwako kama bwana yako hayuko?
Eh?
Juu ni kazini yako.
Hapana. Aha.
Hawezi kuambia ukweli juu atasema aje ukweli.
Analalanga wakati bwana yako na anakujanga akiwa hapo bwana, tunakula pamoja, anaenda zake na mimi nakaa na familia yangu.
Oh, unaona? Unaona? Hawezi ongea kama analanga hapo juu anajua hiyo mambo imeshatokelezea.
Na bro niulize, kuna day moja ushai kuja hata ukapata na Jose wako nyumbani kwa boma time wa huko.
Mimi sijawahi kuja ati dem mwingine Jose hapo.
Sasa unaona ni mambo mnamwekea ndani, hajawahi niona na nyinyi mnaendelea tu kumpakia ndani kwa kichwa yake
Eh?
Na messages zilitoka wapi?
kumejaa mambo.
Una message zilitoka wapi?
Message zilikuja wakati unaona kama wewe uko na macousins. Sasa uchatingi na macousins zako.
But tuna chat kitu reasonable.
Sasa na hizo ni reason kwetu. Kwa sababu
Oh, hizo.
Oh,
yes.
Umesikia?
ni reasonable.
Umesikia?
Yeah, kwa
Umesikia?
Sasa ni reasonable kuambia Jose mtoto wa pili sio bwanako ni wake.
Umesikia? Eh.
mimi sikumwambia aliusiwa bwanangu, ni nyinyi mlisikia vibaya, halafu na yeye akajaza mambo zingine.
Si umesikia? Alisikia hivyo na iko kwa simu yake, nasikia vibaya aje?
Nimekwambia hakuna hiyo, hakuna, ni watu wanataka tuachane.
Anasikia hivyo na iko kwa simu. Siko kwa simu yake.
Mbona wanaacha tuachane na wewe unakubali? Na chenye najua ni kama unipendi. Kwa sababu ungekuwa unanipenda ungekuwa unajaribu kusikia hata kaneno kamoja anasema.
Mimi siwezi sikia sababu mambo yote itoka kwa simu yako.
Hata unipendi basi ndio maana unaendelea kuinsist.
Eh. Ah, basi enda kwa Jose. Kama unaona Jose anakupenda enda kwake.
Ah, juu unipendi ni wewe utaenda, mimi nitakaa kwa nyumba kwangu.
Hapana bro, muongelesha akikataa sana tuachane na yeye.
Eh, nimemwambia akitaka hii mambo ikuwe sawa, alete Jose hapa.
Madam, na ukia.
Mimi mambo sitaki mambo mengine.
Itabidi wewe kama unataka unasikia ndio suluhu utaenda kumleta, lakini mimi sioni
Umeona?
Sasa shika hii phone waambie bwanako, si eti unaniambia mimi, mimi sikujui.
haja ya kwenda kuleta. Nimwambie nini? Mimi nimekwambia my dear, kama suluhu ni huyo Jose, utamuendea umulete.
Ambia bwanako fanya hivi. Madam,
Sasa Jose ni kazi yako.
Mimi mwenyewe sina kitu ya kufanya na yeye.
Si ni kazi yake.
ni kazi ni ya then
Si ni kazi yako.
Ni kazini yangu, lakini kwa sababu ni maneno inaanzia, itabidi wewe utoke.
Eh. Wewe ungefanya hivi, kama ni uongo unasema ni uongo, ungepigia Jose useme, Jose hebu karibu kwangu kuna mambo mengine imetokelezea. Tukuje tu. Sasa wewe unasema ni nini muite ni kazi yako.
na si huyu Jose, madam, unajua kitu inatusumbua hapa ni wewe ndio unafanya tuende story mob.
Unaona?
Juu hutaki kuita Jose. Ukiita Jose si tunamalizana na hii story ndio tujue hii ni ukweli ama ni uongo.
Mimi Jose sina kitu ya kufanya na yeye, lakini kwa sababu nasikia ndiyo
Umesikia?
Sasa ambia bwana yako, songa waambie bwana yako.
solution, endo murete.
Sasa Jose ni kazi yako.
Mbona unasimama mbali na bwana yako?
Si ni wewe unatuseparate.
Si ubeki bwana yako madam.
Jose ni kazi yako. Na yeye mimi hata simjui, kama si wewe singemjua, wewe ndio unamjua. Kwa hivyo mpigie simu akuje hapa. Na kama hutaki mambo yake,
Mimi nimekwambia nimesha delete namba yake na mimi sina story na Jose.
sasa fanya hivi.
Lakini juu nasikia Jose ndiyo suluhu, na kuomba tu ukamuende Mimi mambo zingine mimi sitaki, please.
Kama sio hivyo mimi sitaki mambo yako.
Madam, siko ubaya, fanya hivi madam.
Sitaki mambo yako.
Siko ubaya. Tupe tu namba ya Jose tumpigie.
Nisha delete sina kwa simu.
Ebu sikia.
Lakini uko nayo, si uko nayo, simupigie pia wewe, si uko na namba yake.
Wewe ndio Jose ni cousin yako. Unakosa namba yake.
Fanyeni hivi.
Nimedelete kwa sababu ni anafanya tukosane hivi vyote.
Fanyeni hivi. Bro, uko na namba ya Jose?
Eh.
Hebu leta hiyo namba tuongee na yeye si wenyewe. Madamu kaa tu hapa. Tuongee na yeye si mwenyewe.
07
07
22 777 89 20.
22 7 7 7. Acha tusikie Jose anasema nini. Acha tusikie Jose anasema mawolt.
Hii unaniletea upuzi. Nimemtrust miaka yote 5 alafu mtu anakuja kunifanyia mambo kama hii.
Hashiki. Anafanya job gani? Madam, Jose anafanya job gani?
Si unampigia, mpigie umuulize.
Madam uko na kiburi, hiyo kiburi itakusaidia. Jose! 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 Ameshika na ongei, anakata.
Umesikia?
Madamu ama ulimpigia simu? Hebu tujaribu tena.
Na wewe unanipima.
Hiyo uchuachi yako hii hautaleta kwangu. Hautaleta kwangu.
Hashiki. Madam, mbona uchiti bwana wako?
Na wewe na kazi yako ni ya kukosanisha watu
Bro, ufanyie ama ufanyie vitu anataka?
Sasa
ama?
Ama kwa kitanda hayuko sawa. Unajua ukipata mtu anachiti mwingine maybe kwa bedi kuna venye
Kazi yako ni ya kukosanisha watu.
huyu mrembo hakuna kitu simpei.
Wewe unaona aje?
Unaona?
kwa bedi yako aje maybe ndio inafanya umcheat.
So umetuingilia kwa bomu, umebomoa mpaka unasikia uingie kwa kitanda.
Kapole.
Ni nani? Ni nani?
Jose naitwa Mofa.
Unataka aje?
Nilikuwa nasema hivi, unajua madam unaitwa aje? Jina.
Sasa nimesema jina yangu mara ngapi?
Ah, madam si
Mimi nimechoka na hizi drama zenu.
ah, he he. He he. Amekata.
Si ongea tu jina ndiye ajue ni nani. Sasa kwa nini unakataa kumwambia? Umesikia kuna kitu hapo? Hataki kujulikana. Lazima utajua ukweli.
Mbona usemi jina madam na amekuwa ameshika simu? Okay. Sijui kama atashika tena.
Tampigia, utaendelea kujaribu bahati yako.
Bro, sasa sijui tutasaidiana aje. Maybe kaa atapiga ni bro, usitembelee mbali.
Sijabomoa.
Kaa atapiga itabidi tumekutafuta. Si unataka kujua ukweli?
Hiyo ukweli ndio mimi nataka kujua.
Unataka kujua ukweli.
Hivyo tu.
So bro, shika.
So hatuendi kwa nyumba mpaka Jose akuje.
Hakuna, huwezi enda kwa nyumba. Unaenda kwa nyumba kufanya nini? Mimi hata sikutaki kwangu.
Hapana, wewe utatoka juu wewe unitaki.
Hebu sikia, nasotoka kwangu, nasotoka kwangu.
Utatoka wende, mimi nitakaa kwangu. Itabidi utoke kwa sababu ni kama kuna wengine unatafutiwa na hao wasewa.
Haya. Tutajua nani alioa mwingine.
Wa. So tufanye hivi bro, sijui kama tunaweza kata kamera alafu tukae mahali tujaribu. Ukitoroka ni sawa, tunaweza baki na huyu tujue story ya Jose ni gani.
Haina shida, mimi niko ready.
So guys, hope umeona hapa madamu kuna venye hataki kutuambia ukweli. So next, hebu nitafute kituo nione kama wanaweza tafutana na Jose. Sitaki hao watembelee mbali. Madamu hakuna penye unaenda. Tunataka tupate ukweli. Sawa? Kama unajiamini si ni uongo, abaki. Si ndio jamaa?
Na mkipata ni uongo mtadu.
Hapo ni kweli, eh.
Kwa sababu hii muda mmetupoteza ni kubwa sana.
Tukipata ni
Mimi nakuuliza. First of all mlitusimamisha hapo mkituambia oh, sijui tutawapea kazawadi, sijui tutawapea kakitu. Sasa mkipata ni uongo, mtatusaidia na nini?
Bro, wewe ukiona ni uongo.
Kwa sababu hii siku
Unaona vijana anasema ukiona ni uongo.
Unaona vile anatamka tamka hiyo maneno, hiyo si uongo.
mmenipoteza muda sana.
Hiyo ni uongo unaongea.
Ni uongo kwa sababu ingekuwa ni kitu mkoni mungejaribu kutu understand.
Hiyo ni uongo. Hiyo si ukweli anaongea.
Sasa iko hivi. Hebu tukate tu kamera tutafute Jose bro. Si ndio?
Haina wasi.
Nataka tukae na wewe hadi tupate ukweli. Kama next mtakuwa na kitu ni sawa. Tujaribu. Madam, kwa naamini ni uongo, acha tutafute Jose. Kama ameshika phone na ni grade maybe yangu imekatika.
Na mjue leo mtanilipia siku kwa sababu nimepoteza mambo mingi sana juu yenu.
Juu unajua unakasirika juu unajua uko na makosa.
Wewe wacha ombe Mungu hiyo isijulikane iwe ni ukweli.
Ah, nimejua.
So guys, tunataka tujaribu, hebu nitafute kitoo. Tutafute huyu Jose. Tunataka tujaribu tupate ukweli. Madamu usiende mahali.
So guys, hebu director kata tu hiyo kamera tujue venye.